Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo kabisa na unaendelea vema hapo ulipo. Hii ni Hatua TV, simu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na kujulishwa matukio mbalimbali. Karibu katika mkusanyiko wa hizo habari, burudani na matukio mbalimbali. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki duniani kote. E bwana, Diamond Platnumz amejikuta katika wakati mgumu sana. Tunasema wakati mwingine unasema siku ya kufanyani miti yote huteleza. Diamond Platnumz amewekwa wakati hajui afanye nini mara baada ya kushambuliwa kupita kawaida. Tunajua hivi karibuni Diamond Platnumz alitangaza tarehe ya kuachia EP yake ambayo alisema awali alisema ataachia tarehe 4 ambayo ilishindikana akaahirisha mara baada ya Harmonize naye kutangaza kwamba ataachia tarehe 4 hiyo hiyo wimbo wake mpya wa Bakhresa, huku pia kukiwa na tetesi kwamba Rayvanny naye ana nyimbo yake mpya inayotarajiwa kutoka hivi karibuni inayoitwa Bill Gates. So Diamond Platnumz akaamua apishe mambo mengine akiendelea, lakini mwanzoni ulikuwa na usemi kwamba ameogopa na kuhofia ukubwa wa tamasha la Harmonize ambalo alikuwa ameliandaa tarehe 5 ya mwezi wa 3. Hapa namaanisha Afro East Carnival, lakini pia na nguvu ya Harmonize kuachia wimbo wake tarehe hiyo hiyo. Tunajua hawa ni watu ambao wamekuwa katika uhasimu wa muda mrefu, wanavutana hapa na pale, lakini yote ni katika kazi. Sasa baadaye akaja akatangaza kuahirisha kwa tarehe hiyo kwamba atakuja kuitoa rasmi EP yake siku ya tarehe 11 Machi, ambako siku mbili baadaye mbeleni akaja akatoa tafsiri ya 4 kwamba ni first of all, kwamba kabla ya yote ama awali ya yote, kwamba ndiyo tafsiri ya EP yake ambayo inaenda kutoka. Sasa watu watajiuliza, je, kabla ya yote ni nini nataka kusema ndani ya hiyo EP? Je, ni kabla ya yote yaliyopo katika album na stuff kama hizo? So wengi wakawa wanasubiri tarehe 11. Sasa guess what? Kiwanda cha burudani bado hakijamwachia nafasi. Tarehe 9 Anjella akatangaza kuachia ngoma yake mpya, project ambayo tayari imeshaachiwa. Yes, Anjella naye ni moja kati ya watu ambao walitangaza kuja na project zao siku mbili kabla kwamba tarehe 9 atakuja na project yake, mawimbo wake mpya ambao yeye kama Anjella wa Konde Music Worldwide atakuja nao, na tayari ameshaachia wimbo unaoitwa Shulala. Mwanzo kabisa aliweka post ambayo ina ndege wawili, ishara ya mapenzi kabisa, na ikaandikwa Anjella Shulala, huku akisema Shulala will be out tomorrow. Hii aliweka jana, ambayo ilikuwa ni siku ya wanawake duniani tarehe 8 March. Na Harmonize ni moja ya watu ambao wakaja kutoa bless hapa akisema Happy Woman Day, huku Official Chide akisema ngoma yangu ya miaka enda rudi. Sasa baadaye pia akaja akatuwekea kwamba wangapi wana hamu ya kusikiliza wimbo huu, wote wakanyosha, lakini baadaye akaweka premium ambayo ilikuwa inasubiri ndani ya dakika 20 huku watu wakisubiri, na akaja kuachia rasmi kwamba hello, karibu kusikiliza wimbo wangu mpya Shulala, produced by B-Boy Beats, available on all digital platform worldwide, stream, download and share. Akimaanisha akikaribisha ndugu jamaa na marafiki, lakini pia wafuasi wake kusikiliza wimbo wake mpya Anjella unaitwa Shulala na umetengenezwa na B-Boy ambaye ni official producer wa Konde Music Worldwide. So pia akaja kutueleza kwamba huo wimbo unapatikana Audiomack. Sasa bwana, mara baada ya Anjella kuweka wazi kwamba nyimbo yake imeshatoka, guess what, kilichofuata sasa ni Kings Now Music wakatangaza kwamba they are dropping another hit March 10. Kweli hapa Diamond Platnumz kawekwa kati. Wao walisema tarehe 10 Machi 22. Anasema Kings Music Records present new sound on your speakers. Get ready to dance. Guess who is dropping? Hashtag Zoba, hashtag Sokomoko. Yes, wameweka video ambayo inaonyesha some sound of a music afu ikaandikwa ni Sokomoko. Je, hii Sokomoko itatoka siku ya Tuesday ambayo itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 3 2022. Je, Sokomoko itatoka kwa nani?
Ni nani ambaye ataachia Sokomoko? Kama tunavyofahamu Kings Music Worldwide kuna wasanii wanne mpaka sasa. Tuna Tommy Flavour, tuna Abdu Kiba, kuna Ali Kiba mwenyewe, lakini pia wa nne tuna K Tuga ambaye pia ni msanii wa Kings Music. Sasa kitu kinachoulizwa ni je, kati ya hawa wote wanne ni nani anaenda kuidondosha hiyo Sokomoko? Nani ambaye anaenda kuangusha Sokomoko? Wakati huo huo usisahau kwamba tayari Konde Music Worldwide na wao walitangaza kusogeza mbele release ya ngoma ya Harmonize ambayo inaitwa Bakhresa, huku akisema itakuja kutoka rasmi tarehe 12, siku moja mara baada ya Diamond Platnumz kuachia EP yake. So hii inakuja kutupa tafsiri ya moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz ameshawekwa kati kabisa. Hivi karibuni ameonekana akiwa nchini Nigeria na baadhi ya directors, lakini pia na baadhi ya wasanii, na moja kati ya vitu ambavyo vimezungumziwa ni kwamba yupo katika maandalizi ya kushoot video zake na kukamilisha baadhi ya kolabo zake ambazo zipo katika albamu inayotarajiwa kutoka siku za hivi karibuni. Lakini pia sambamba na hilo, Diamond Platnumz alizungumza kwamba katika siku ya wanawake angetamani kushiriki na wanawake wote kwa sababu TV yake na pamoja na media yake kwa ujumla, ambayo yeye ni moja kati ya bodi ya wakurugenzi, alizungumza kwamba angependa kushiriki nao kwa sababu waliandaa event ambayo ilikuwa ni mahususi kwa wanawake, siku ya wanawake duniani. So yuko Nigeria. Moja kati ya video ambayo ina trend sana inamuonyesha Diamond Platnumz akihesabu dolari na kumtupia cameraman, kuzirusha usoni kwa cameraman, huku mtu aliyokuwa naye pembeni naye akihesabu pesa naira ya Kinigeria. So hii ameendelea kuonyesha kwamba yeye anajeuri ya pesa, kitu ambacho wengi wamemkosoa huku wakisema kama ni pesa sawa, we know you have money so remain with it silently, don't make a shit, kuonyesha watu kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wana pesa zaidi. Sasa wengine wakachukulia hii kwamba ni jibu moja kwa moja kwa Harmonize kwamba Harmonize alisema katika hii nchi ambaye yuko juu baada ya rais ni Bakhresa, kwamba Bakhresa yuko juu ya I mean, baada ya rais anayefuata ni Bakhresa. So Diamond Platnumz nahisi akamuonyeshea Harmonize kwamba he got money, ana pesa ya kutosha, na ndio maana akahesabu hizo dolari za kutosha na kutupa, akimtupia cameraman. Baba Levo ni moja kati ya watu ambao walishangilia sana mara baada ya posti hiyo, huku akizungumza wazi kwamba yes, huyu ndio bosi madolale, bosi mwenye hela zake mjini na stuff kama hizo. So kumekuwa maneno mengi sana, lakini kiuhalisia tayari Harmonize Kings Music, yani Harmonize tunazungumzia Konde Music Worldwide, ambako tuna Anjella, tuna Harmonize mwenyewe, lakini pia tuna Kings Music ambako mpaka sasa hawajatuambia ni nani atakaye drop hiyo ngoma tarehe 10. Ni kesho tu hapo tunaenda kusikiliza ngoma nyingine. Hii ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba Harmonize tayari Diamond Platnumz tayari kawekwa kati. Ni jambo moja ambalo kiwanda cha burudani inakuwa poa sana, kwa sababu hawa watu ni watu ambao wanasema kila mtu ashinde mechi zake, so wanashindana katika medani za burudani kama hivi. Sisi kazi yetu ni kupokea burudani ambazo wao wanatuletea. So jambo lingine la msingi kabisa la kuzingatia ni kwamba haijalishi wanavutana kwa namna gani, haijalishi watavutana kwa muda gani, lakini bado kinachohitajika ni burudani. Wewe una maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji? Ulimwengu wa comment ni wako kabisa. Dondosha comment yako nami nitapita nao moja kwa moja. Lakini pia kama una ndugu jamaa na rafiki ambaye bado hajapata sehemu ya kupata habari za burudani kama hizi, basi mtumie link kwa kushare naye popote pale alipo. Wewe mwenyewe usisahau kusubscribe, turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Lakini nikukumbushe kwamba Hatua TV with you everywhere.